Maeneo ya Coast Region, maeneo ya baharini, sijajua ni wapi, lakini ndiko ambapo leo tumejaliwa kufika, na msionifahamu kwa majina anajulikana kama Triple R. Na tukiangalia hivi tunaona uwanja mkubwa ambapo sijajua maandhari ama ni nini, kwa sababu sijui kama ni uwanja wa mchezo, sijafahamu kuwa ni uwanja wa mapambano, sijajua kama ni uwanja wa wanyama kucheza. Maybe tuweze kuelewa na kuomba usibonyeze kidude. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mabuta aka Kavurengopo. Na huku ndo nyumbani, huku ndo Coast. Ukisikia Coast basi huku ndo Coast. Sasa moja kwa moja tunakupeleka kwenye bahari yetu. Hii ndo bahari yenye sisi wa Coast tunajivunia. Hata kidogo ukiwa umekaukiwa, ukiingia hapo ndani unatoka tu ukiwa fresh, unatoka ukiwa fiti, ukiwa na mboga zako, ukiwa na unga wako, yani ukitoa pale wale samaki ama pengine krabu wako pale, ukaenda ukisukuma unapata leo. So moja kwa moja tulikuwa tunataka kuonyesha krabu venye wako, tunataka kuingia hapo ndani tukaone venye kuna kuwa, tuwatolee krabu, muone venye wanakaa. Sawa sawa, mgeni wangu.
Asante sana. Kama venye umeambiwa kuwa hapa si uwanja wa mapambano bali ni baharini, na tunaingia na tunavyosikia kuwa sifa Coast kuwa maji yako chachu, na ni lazima leo nikayaonje ili nihakikishe kuwa kama yako na chumvi chumvi ama ni uongo. Karibu tuambatane nasi.
Kanyaga mahali kwenye kumekauka, huko kwenye kuna maji maji, unaona unakanyaga kwenye kumekauka.
Oh. Na nikiangalia hivi naona chumvi chumvi, sielewi, na hivi viatu vyangu nitatoboa kweli?
Kuna Hivi viatu leo leo vinaisha. Tunaenda kununua ingine.
Sasa kwa ufupi sitaweza kuingia huko nikiwa nimeng'aa, nimevaa za kiofisini.
Unakanyaga mahali kwenye kumekauka mpaka pale mbele.
Ah, ni sawa sawa.
Sasa itabidi tuvue viatu, si unaona matope venye inajaa. Tunavua viatu.
Na hakuna miba huku.
Huku hakuna miba, ni bahari tu shwari. Viatu naweka hapa, hakuna waizi huku Coast. Coast hakuna waizi, polisi wamejaa hata baharini. Tunavua nguo. Lakini mimi peke yangu ndo navua, sinaenda kukuonyesha. Mimi peke yangu ndo navua.
Ni sawa sawa. Lakini mimi vyangu nitabeba.
Yako utabeba.
Nitabeba kwa mkono.
Unaona utaibiwa?
Nahisi kana kwamba.
Hakuna waizi. Ewa.
Kweli?
Hapo unaweza ingia, hakuna miba, hakuna samaki wenye wanaweza kuuma.
Oh.
Yeah.
Basi nilikuwa nafikiria kuna soko. Pale nyuma, pale mbele. Na kumbe kuko deep.
Hapo taratibu taratibu. Hebu nikubebe hapa, kuna nini? Wow.
Maisha ya Coast.
Uko mzito.
Bara achana na bara.
Uko mzito. Haya.
Huku ndo nimeanza kuona maji. Naona yakitoka upande wa chini, hata siwezi elewa kwani chini kuko na maji kweli?
Na yakaenda chini. Na yako huku ndo kunatoka maji, kuna maji, kuna kampuni ya maji yako huko. Sasa unaweza onja yako chumvi. Yako chumvi. Yako sawa.
Ama kweli yako chachu chachu.
Haya. Haya, tuingie huko ndani tukaangalie.
Sasa naenda kuonyeshwa kaa vyenye yuko na vyenye anakaa na isitoshe vyenye anatolewa. At least na mimi nikija Coast niweze kuingia katika uvuvi.
Sasa unaona kama hapa. Hapa alikuwa, lakini saa hii alitolewa.
Alitolewa. Na si huyu.
Huyo sie. Unaona hata ni kadogo kameingia kwenye nini? Twende mbele. Wanauma. Wanauma na ukizubaa unaweza kata kidole. Sasa ni huo uko makini.
Na hubebi kifaa chochote.
Mimi kwanza huwa sibebi kifaa.
Nachimba namtoa na mkono. Kwa sababu niko na uzoefu nao, najua vile nawatoa. So tunaweza tukaingia.
Venye tunatembea hatuzidi kuenda huko ndani ndani, kwa sababu nimetembea na sijaona hata kuniambia kuwa umeona dalili ya mmoja, kwa sababu tumetembea muda mrefu sana.
Ni kweli. Hao crab huwa wana watu wanawapenda sana, sababu ni mboga zenye ambazo ukiziangalia pia mwenyewe utafurahi, ukiziweka pale kwa jiko zenye zinatokota, yani hata mwenyewe utafurahi. Ni kitu ambacho kiko smart. Hata ukitest mwenyewe pia utafeel ka kitu kanaingia.
Sawa. Kama venye umeambiwa crab ni kaa. Mwenye ambao unamsoma kwa kitabu, basi ndio huyo ambaye tunamtafuta kwa sasa. Nikiwa na Mabuta kabisa nyuma ya cameraman wetu akiwa ni Raphael aka The Magusti, ambaye tumetoka naye huko ili kuja hakikisha chenye tunaambiwa. Tunaendelea bado na safari.
Sasa itabidi tuvuke ng'ambo, tuende tukaangalie yale mandhari mengine, sababu huku kunaonekana tayari gova ameingia ingia. Gova ni hatari.
Na huyu gova ni nani? Mwenye ambaye unamtaja.
Gova ni mvuvi ambaye upande wa uvuvi akiingia baharini hata kaa wenyewe wamemaga. Yeye haeki waya moja, mbili, tatu, nne. Yake ni moja tu peke yake na kama ametoka. Sasa huwa akiingia yeye asubuhi, basi hata nyinyi wavuvi wengine mpaka mrudi nyumbani.
Sasa tutavuka kutumia hii chombo. Tutaenda mpaka wapi?
Hapa ndani tu hatuwezi tukakosa huku. Maana huku tayari kumepitiwa na gova. Sasa tunaweza tukapanda hapo nikakusukuma. Si unaona kama huyu? Huyu ni kaa. Unawaona? This is the crab. Lakini haka ni kale kadogo, unakaona? Unakaona vizuri?
Oh my God, my God.
Yeah, huyo ni crab. Alikuwa na ndugu yake hapa. Ndugu yake ndio huyu. Unamuona? Ndugu yake ndio huyu. Huyo ndo ndugu yake. Unaona sasa?
Mama yangu.
Usije ukaanguka. Sababu hii inatingishika tingishika.
Sasa Mtazamaji, kama venye tulikuwa tunatafuta na
Anaweza akakuuma.
Wacha nishike huyo. Basi hawa ndo crab wenye tunatafuta kwa saa hii, lakini tumebahatika ya kuwa huyo gova mwenye alikuwa anatajwa ameingia asubuhi na kuwaacha akiwa hawa watoto. That's why tumebahatika, lakini lazima tung'ang'ane tuonyeshe vyenye wanatolewa. Na hawa ni crab wote ama kunayo tofauti?
Wote hawa ni crab, hakuna utofauti. Utofauti ni huyu ni mdogo, bado ni mchanga, ndio maana unamuona rangi bado haijakomaa vile. Lakini huwa anakuwa mkubwa zaidi.
Kama kichwa changu.
Kama kichwa.
Asante. Basi
Mwanzo huu mguu wake huu wenye unauma, anaweza kuwa paka ukawa size kama hii hapo mkono. Huu mkono wake, usimuone hivyo.
Basi
itabidi sasa tuvuke ng'ambo. Tukaangalie kule.
Ni sawa sawa. Hili ndo boti.
Hili ndo boti la kuvukia. Okay. Haya, unaweza pita sasa.
Thank you. Basi msikilizaji, hapa ndo nimeonyeshwa kuwa kaa yapatikana au crabs.
Na sijui tu uweze kunieleza umejuaje kuwa yupo na kivipi vipi ambapo hapa mpaka umejua.
Hapa unajua venye ametembea. Kwa sababu ukiangalia unaona miguu kuwa ametembea. Ameingia ndani.
Sasa mbali na miguu naona kana kwamba kuko na kitu cheusi cheusi. Na cameraman, hebu unaweza kuzoom ili tukaweze kuona hivyo vyenye tukiona kuko na hii kitu ambayo imemwagika mwagika huku.
Kitu
Sijui tu nieleze ni vipi vipi mpaka ukagundua kuwa hapa ni shimo la kaa wala si la papa.
Kaa hapa ndo kwenye huwa anaingia. Huwa na hiyo ndo tuseme ni nyumba yake. Venye anachimba ndo huo uchafu wake anamwaga nje.
Ni sawa sawa. Sasa kwa ufupi tueleze sasa, ama tutolee wewe kaa mwenyewe, kwa sababu tukiangalia mida nayo.
Sasa Haya, ni sawa sawa. Acha nijaribu kuwatolea huyo mnyama muwaone. Hiyo ndo venye krabu anatolewa. Kwa hiyo ukiuziwa kaa moja 100, usijiulize maswali mengi sababu huwa anasumbua.
Na kama venye ulivyonieleza mara kwanza kuwa sijui gova anakuja sijui na waya, wewe na kuona uko na mkono tu.
Mimi kwa sababu ni expert kuumwa nimezoea, ndio maana hata nachimba na mkono. Tuseme ni kama vile watu wa stima. Mtu unapigwa shot lakini unavumilia tu kiume kwa sababu unajua ni kazi yako ambayo imekuingia moyoni.
Ni sawa sawa. Wacha tuwe na subra ili tukaweze kuona.
Sawa sawa. Si mchezo. Wacha jaribu kuweka mkono. Ay, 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 ay. Naona mambo ni kama haya ndugu yangu. Lakini tunavumilia tu. Sababu tunatafuta unga, wakati mwingine itabidi maumivu nao pia ya kupati. Why?
Oh!
Why?
Angalia kijiti. Chunga. Ngoja ngoja.
Why?
Kinataka kuingia pahali kubaya. Kumbe ni gharama.
We, si mchezo. Tumezoea, ni kazi tu.
Wavuvi ndo wanateseka. Kama hili ndo lisho ama kitu ambacho wanategemea, ama kweli wanateseka, kwa sababu si rahisi hivi hivi penye tunajua kupatikana, kwa sababu niliwahi tu kuonja mara moja, kumbe lazima uanze kupigana vita na udongo ndo ukaweze kumpata. Ama kweli hii uvuvi mimi wanishinda. Wacha tuone, sijui itachukua muda mgani wa kumpata. Sasa uko karibu na kumfikia?
Niko karibu na kumfikia. Sasa hayuko mbali. Nimemgusa sasa.
Sasa si nimtoe ili uweze kumuona. Huyu. Ameniuma.
Na umemgusa?
Nimegusa, najaribu kukata hiyo kitu. Kitu yenye imeniuma. Oh, ya. Chungu. Kuvumilia tu.
Ama kweli mnapata shida. Nde huyu sasa, si ni mgonge ama?
Anatoa na meno. We.
Kama ndani ya maji, kwa sababu hapo ndani, hebu mtoe, mtoe.
Haya, ndio huyo.
Kama vyenye tumeambiwa, basi huyu ndo crab. Tumefanikiwa kupata kadogo na tumezunguka. Ukiangalia vyenye amechimba, ukiangalia vyenye amechimba,
Nilikuwa naangalia kama kuna mwingine.
Kwani huwa wanakaa wawili wawili?
Huwa wanakaa wawili wawili.
Sasa ukiangalia amechimba pahali pakubwa, mama yangu pananiuma. Amechimba pahali pakubwa, lakini amempata mdogo. Sasa huyu mdogo unaweza kumlipisha kama pesa ngapi? Sasa kwa mfano siku umekuja kutokea asubuhi ukapata huyu mmoja,
Huyo naweza mlipisha kama 100, 150. Yaani ninapima budget ya kuwa naweza nunua unga na mboga.
Asante. Na huyu hapa chini ni nani? Nikiona na randaranda tu.
Huyu ni wale wenye tunaita ngorongwe kikwetu. Lakini kwa kizungu siwezi jua jina, sijajua, sijasoma vizuri.
Basi hawa tutawakujia siku nyingine, sio ambao wametuleta, ila huyu crab tumeona kama venye nimekuelezea tukiwa mwanzo. Ukiangalia anapatikana kwenye miti, kwenye maji maji, na tukiangalia maji yalikuwa ni mengi tayari mpaka nimefanya kuvukishwa, na tumefanikiwa kupata huyu mmoja. Sijui utaongea nini kwa watu ili wajue kuwa hawa wavuvi wanapata shida.
Kusema ukweli, ukisikia mtu ni mvuvi, basi jua ametoka mbali, ameanza kitambo hii kazi ya uvuvi. Tuseme kama Gova, Gova ni mvuvi mashuhuri ambaye expert ya mwenye anaweza vua kwa siku, anaweza vua ile ndoo nzima ya hawa watupu. Ya huwa anawauza, yani tuseme siku eti anavua kwa sababu yuko na mdawa nini, hapana. Yani tuseme ni kazi zake ambazo amezizoea. So usiseme kuwa eti hautakuja kwa sababu kuna matope nini. Huku ni mahali kwenye mwanzo ni kuzuri, hakuna wasiwasi. Ukiangalia miti mizuri, ukiangalia bahari yenyewe nzuri. So ukipita kama huku ukipata wanyama wao kama hawa, umepata mboga ama pengine uvue wengi, unapata hata sima yako pale. So usishangae ukisema mbona amechafuka nini. Hizi ndo kazi zenye huwa zinawakumba wa pwani, kwa sababu hizi ndo kazi zetu zenye tumetegemea sisi wa pwani.
Ama kweli mgagaa na upwa Hali wali mkavu.
hali wali mkavu.
Basi tumeona, tumeshuhudia kuwa wapwani wakipata unga, basi mbinu ya kupata mboga wako nazo. Kitoweo ni crab. Sijui kama uko na lingine la kuongezea.
Mimi la kuongezea ni nataka ufanye siku tuje, nataka unitolee kama 10 hao watupu tu yani.
Kama vyenye nimeona nitakuja jaribu, lakini sasa ni sawasawa na vita tunapigana na ardhi.
Si umeona hiyo kazi yenye imetokea hapo, si mchezo Si mchezo kabisa.
kabisa.
Sasa tungefika pale kwenye maji, tuonyeshe maji mengi venye yanakaa.
Beba nikawaonyeshe watu wa Nairobi.
Sawa sawa. Sasa venye unaona,
Muona Mabutsa ameniingiza kwa dau ama boat, na sijui akiwa mchafu vile anataka kutuonyesha nini. Saa hebu tueleze kwa kifupi.
Kwa ufupi, tukichafuka kama vile huwa tunakuja kwenye kuna maji masafi kama haya, unaingia ndani, unajisafisha fresh na unatoka. Si eti hapa ni mahali kwenye unaweza simama, ni mahali kwenye kuko deep. So unaruka ndani pale, unajiosha, unatoka. Example is this. Can you see?
Wow. Basi kama unavyosikia, Wakosti ndio ambao wanajua maji kutuliko sisi wa bara. Hali ndio hii, umemwona kuwa ameruka hapa, ametokelezea kule na kule, akaingia tena ndani, ametokelezea hapa. Basi kunayo episode nyingine ambayo itakuja, kwa sababu amesema kwenye bahari kuwa sijui kuko na shark, kuko na wale umewaitaje kikwenu wale wadogo, crabs wadogo?
Crabs wale ngoromwe.
Ngoromwe.
Yeah.
Basi atakuja kutuonyesha jinsi ya ngoromwe ama shark ambao ni papa venye wanatolewa. Karibu tuungane nasi katika hiyo episode ya pili. Asanteni. Ikiwa mwandalizi wako ni Triple R, nikiwa na
Mabutsa.
The Mabutsa
ama Kavurengopo.
Kavrengopo.
Yeah.
Na nyuma kamera tuko na nani?
Raf.
Raphael ama Magus.
Ama ukipenda unaweza muita Raf in Action.
Raf in Action.
Karibuni ndani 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 ya Magwaya.
Thank you very